Mimi kwa jina langu maarufu naitwa Abdalla Dula Mishkaki, lakini jina langu kabisa Abdalla Hassani. Hili swala la Nabi ni mzuri sababu ameshaamua yeye, ameona amepata maslahi zaidi ya hapa. Tunamshukuru kwa mambo mengi aliyotutendea. Hakuna jinsi tena, hawezi mtu yote kwa jinsi walivyofika bei huko, mtu hawezi kukataa. Tunamshukuru Bwana kwa msaada wake aliyotufanyia. Tutampata mwingine.
Unazungumza kinyonge kama machozi yanataka kukulenga.
Hapana, nimefurahi sababu ametufanyia mambo mengi. Hatukutarajia kuchukua kombe dabodabo namna hii. Watu wamechukua kombe miaka minne. Baada ya kuchukua miaka minne hawajawahi kuchukua hivi kama tulivyochukua sisi FA, Ngao ya Hisani na kombe ya ligi, na tumefika finali.
Lakini ni kama sisi, na maana sisi Tanzania ni dagaa, wenzetu ni kambale, wakihitaji mtoto namchukua.
Ndio si wao wana hela bwana kushinda sisi. Mwakani Mungu akitujalia anaweza kupatikana mwingine kama yule.
Kwa hiyo ndoto za kuwa timu kubwa za Simba na Yanga ni maneno ya mtaani, kwa sababu sio timu kubwa.
Bado Simba na Yanga bado ziko juu.
Timu kubwa kivipi wakati wakimhitaji mtu wanawachukua? Simba walipofika juu wakachukua Miquissone na Chama wakayumba.
Ndio hivyo, lakini pale yule amechukuliwa kocha. Pale akichukuliwa na mchezaji ndio hapo tutaumia zaidi. Lakini kama kocha inawezekana hajatoka hivi hivi, inawezekana ameshauriana nao, bwana mimi natoka, mchukueni huyu au sio bwana? Mchukueni huyu mkae naye kidogo, huyu naye anafaa kama mimi. Hawezi kukurupuka tu, lazima wamekubaliana.
Sasa kama anazungumza kinyonge hivyo, ina maana tutaweza vipi ku maintain? Kwa sababu kufika finali sio issue. Simba washafika finali, lakini baada ya pale hawajaweza kufika hatua za juu. Ina maana kufika finali mara moja sio issue. Issue ni ku maintain miaka mingi. Una maintain vipi miaka mingi wakati mtu kitu chako kiwa bora watu wengine wanakichukua kirahisi?
Simba hajawahi kufika finali kombe gani?
Simba wamefika finali kwa mujibu wa website ya CAF yenyewe wameandika Simba walifika finali mwaka 93 kwenye document ya CAF.
Bwana Mchopa, kipindi kile mambo ya CAF mwaka 93 ilikuwa hamna, ilikuwa kombe la Biola li.
Kombe inaitwa CAF Cup.
Maana kombe rasmi limeanza mwaka 2014 ndio hili.
Hapo unachanganya madesa. CAF maana ya kombe la shirikisho ni baada ya kushirikishwa CAF Cup na kombe la washindi. Ndio maana inaitwa kombe la shirikisho la shirikisho. Ukisema kombe la shirikisho CAF ni ile ambayo chukua Simba, lakini ukisema la shirikisho la shirikisho ndio ambalo limeanza 2004. Kwa hiyo issue ni ku maintain. Sasa kama unafikisha watu juu alafu maintain unawachukua watu wengine, utaweza ku maintain kufika juu?
Mungu yupo, inaweza ikafanikiwa tukapata bahati kama ile. Maana hamna jinsi, haikwepeki. Mwenye hela amefika, amemchukua, hamna jinsi tena. Utafanyeje?
Wanamchukua na Mayele,
Sawa. Jinsi walivyojiandaa wao sawa.
unabaki na Mzize.
Hapana, watakuwepo wengine. Tunasajili wengine.
Wengine si ndio wao wamekuja hawajaweza kufanya kile ambacho baadhi ambao wapo.
Wale wanaachwa, kuna wengine tunawasajili vile vile, itakuwa vizuri Yanga.
Sajili kinyonge, kuna Dumbia pale anakaa benchi.
Wapo wengine tutasajili tu. Tunashukuru.
Kama yani nimehuzunika kama ndo nimefiwa vile. Yani tangia asubuhi habari kupata Nabi ameondoka, sina raha kabisa. Yani jinsi gani Nabi aliyotufanyia Yanga, jinsi gani alifanya mambo makubwa ndani ya mpira Tanzania hii. Sasa nimeumia sana.
Simba wamefurahi sana.
Simba hata wakifurahi ni kwao, si sio Simba. Simba ni Simba, Yanga ni Yanga, kwa sababu lazima wafurahi. Kwa sababu kitu gani? Nabi tangia amekuja hapa Tanzania na kuifundisha Yanga, Simba ameumia sana na wachapa kila siku za Mungu, draw au kuwachapa, draw au kuwachapa, lazima wao waumie kama Simba, lakini Yanga tabaki kama Yanga.
Wewe umesahau ile ya Kibu.
Ila kivi siwezi kuisahau kwa sababu kitu gani? Nabi pale aliwadharau kwa sababu wenyewe tulikuwa na jambo letu la kimataifa. Ndio maana Nabi ile mechi alizarau. Sisi tunadharau, kumbe wenzetu walifanyia kweli. Sisi tulikuwa na jambo letu mzito sana la kimataifa na kila mmoja swali hilo alikuwa analijua. Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha sisi tunatengeneza watu kwa ajili ya kulisha klabu kubwa.
Inategemea, tunaweza tukalisha watu kwa ajili ya kulisha klabu vikubwa na pia tunaweza kulisha watu kwa ajili ya kuisaidia klabu, kwa sababu wachezaji ambao tunawatengeneza ni wale ambao yani 100% ni watu ambao wanaisaidia klabu. Ukiangalia kama Yanga Africans, kuna wachezaji ambao tumewatoa timu za chini, wamekuja pale performance yao kila mmoja kakubali. Kwa sababu gani? Nabi jinsi gani alikuwa anawapanga, jinsi gani alikuwa anawafundisha hasa kwenye michezo. Ndio maana nikasema kwamba yani kuondoka kwa Nabi, la kama Yanga mimi nimeumia sana yani.
Kuna makocha wengi wanatajwa akiwemo Micho hivi sasa kuweza kuwa kwenye mazungumzo na Yanga. Unahisi itakuwa rahisi kuflow kama Nabi asingeondoka?
Na Micho tushamuona mpira wa Tanzania, ashafundisha sana Tanzania. Ashafundisha Yanga mara kibao na huyo Micho. Lakini mimi mafanikio ya Micho kwa kweli mpaka mimi sijaiona, kwa sababu Micho anafundisha Uganda, lakini mpira yeye kila siku anapigwa pigwa tu. Lakini mimi nasema kwamba Yanga kama kweli wataweza kutusikiza mashabiki ambao tupo bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho. Hebu angalia umati ambao tuko tunajaa pale Jangwani, vikombe vyote tunaacha kufanya kazi, tunaenda pale, tunaenda kujaa klabuni kwa ajili ya kuishangilia timu yetu. Hebu kama watulize akili kwanza GSM, tunaomba mara mbili mbili, tuliza akili, wasiwe na akili papala papala, wamtafute kocha ambaye ana uwezo kama Nabi, aje pale atupambanie timu yetu mwaka huu tena, hata kombe moja tusikose. Yaani kila anayekuja akae tu. Leo tunasema tunachukua ubingwa mpaka mama amalize mkataba wake ndani ya utawala wa Tanzania.
Kuna hatihati pia baadhi ya wachezaji wakubwa nao wana ofa mezani ambazo wao wenyewe wameshindwa kuzikataa.
Najua mchezaji ni mtu wa kumuuza. Siwezi kusema kwamba tuweze kukataa ofa. Kama timu itakuja na ofa mzuri ambayo klabu watalizika, basi biashara ifanyike. Kama Mayele leo hii tunashakuwa gumzo Tanzania na kila mmoja anajua umuhimu wa Mayele. Tumesikia kwamba Kaizer Chiefs wanamtaka Mayele. Kama kwa wanamtaka Mayele, waje mezani. Klabu ipo open kabisa, tunasikia kila siku vyombo vya habari, wakae chini wazungumze kama watafikiana bei, au wachukue Mpungwa, anatengeneza mchezaji mwingine anakuja hapana, alikaba, maisha yanaendelea.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.